Wengi wanaamini huyo ndiye Michael Jackson wa sasa, wengine wanaamini hapewi heshima anayostahili, na wengine wanaamini matukio yake ya kihalifu yanaufunika muziki wake. Nyota huyu anaitwa Chris Brown, na leo nimekuandalia historia ya maisha yake kuanzia kuzaliwa mpaka alipo hivi sasa. Hivyo la kufanya, jiunge nasi kwa kusubscribe na kulike video hii, lakini pia unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram ninaotumia jina la Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe DM kuwa umenifollow. Kwa sasa, wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu watukufu. Salamu zikufikie Kolibali, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Jina halisi alilopewa na wazazi wake ni Christopher Maurice Brown. Alizaliwa mnamo tarehe 5 Mei mwaka 1989 mtaa wa Tappahannock ulioko huko Virginia nchini Marekani. Kijana huyu alizaliwa kwenye familia ya kawaida sana. Mama yake aitwaye Joyce Hawkins alikuwa akifanya kazi kama mkurugenzi wa kituo cha kulelea watoto, yani daycare, huku baba yake Bwana Clinton Brown alikuwa askari jela. Chris alipenda sana muziki tangu akiwa mdogo. Alikuwa akisikiliza sana muziki wa soul, na akiwa katika umri huo alianza kujifunza mwenyewe kuimba na kucheza. Maisha ya utotoni ilikuwa ni kupanda na kushuka kwa mtoto huyu, kwani baba na mama yake walikuja kupeana talaka na mama yake akaingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine ambaye alidaiwa kuwa mnyanyasaji. Licha ya yote, Chris Brown alitumia muda mwingi kujifunza muziki. Familia yao ilikuwa ya kiimani sana. Chris Brown katika mahojiano aliyowahi kufanyiwa akielezea imani yake, alidai kuwa alikuwa na nguo nyingi za kanisani kuliko hata za kwendea shule na kushindia. Na kutokana na kipaji chake, alikuwa akiimba katika kwaya ya kanisa. Muda mwingi alikuwa akipenda kujifunza namna ya kucheza pamoja na kuimba kama Michael Jackson. Kuna wakati aliwahi kuimba vizuri wimbo wa Usher Raymond unaoitwa My Way, kiasi kwamba mama yake akatambua kuwa mwanaye ana kipaji kikubwa sana, hivyo akaanza harakati za kukilea kipaji hicho. Baba yake Chris Brown baada ya muda alikuja kuacha kazi ya askari jela, hivyo akapata kazi katika kituo cha kujaza mafuta, yani filling station. Siku moja Chris Brown alipokwenda na baba yake kazini, walipata kukutana na timu ya watu kutoka lebo ndogo ya muziki iliyoitwa Hit Mission, waliokuwa wakizunguka kutafuta vipaji vipya vya muziki. Walipokutana na Chris Brown, walipenda sana uwezo wake, hivyo wakamchukua na kurekodi naye demo ambazo zingetumika kutafuta dili kubwa kwenye lebo kubwa za muziki. Baada ya kuandaa demo hizo, lebo hiyo ya Hit Mission walizichukua na kuzisambaza kwa wadau kutoka lebo kubwa jijini New York. Haikupita muda, Chris naye akatakiwa kwenda jijini humo ili kuendelea kusaka dili nzuri. Baada ya muda, akapata nafasi ya kufanyiwa usaili na mwanamke aitwaye Tina Davis, ambaye wakati huo alikuwa akifanya kazi katika kitengo cha kusaka vipaji pamoja na kusimamia wasanii katika lebo ya muziki ya Def Jam Records. Tina aliona kipaji kikubwa sana kwa Chris Brown, hivyo akampeleka moja kwa moja kwa bosi wa lebo ya Island Def Jam Music, Bwana Antonio Reid, ambaye pia alimpenda sana Chris Brown, hivyo akataka kumsaini papo hapo, lakini Chris Brown akakataa. Hivyo kukawa na mazungumzo ya muda mrefu ya makubaliano. Bwana Reid alipokuja kuhojiwa kuhusu tukio hilo, alidai kwamba aliona kipaji kikubwa sana kwa Chris Brown na hivyo akataka kuwa sehemu ya kipaji hicho. Mazungumzo kati ya lebo yake na Chris Brown yalidumu kwa muda wa miezi miwili, na kabla Chris hajakubali, Tina Davis akapoteza kazi yake Def Jams. Baada ya Chris Brown kujua hilo, akampigia simu Tina na kumwomba awe meneja wake. Tina akakubali na wote kwa pamoja wakaanza kutafuta lebo nzuri kwa ajili ya Chris Brown ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 15 tu. Baada ya muda wa mazungumzo na lebo kadhaa, Chris Brown alipata nafasi katika lebo ya Jive Music ambayo Chris Brown alidai kuwa aliikubali baada ya kujua inafanya vizuri katika kuwasimamia wanamuziki matineja, yani vijana kama vile Britney Spears pamoja na Justin Timberlake. Na huo ndio ukawa mwanzo wa Chris Brown kuingia katika muziki rasmi, na hapo alikuwa keshafikisha umri wa miaka 16. Mnamo Novemba mwaka 2005, albamu iliyopewa jina la Brown ilitolewa na haraka ikaingia kwenye chati za muziki.
Chris Brown aliendelea kupata uzoefu katika muziki akifanya kazi na watayarishaji na watunzi mahiri wa nyimbo. Wimbo wake wa kwanza ulitambulika kwa jina la Run It, ambao uliandikwa na Scott Storch pamoja na Sean Garrett. Wimbo huo alimshirikisha rapa Juelz Santana. Vibao zaidi vilizidi kufuata ikiwemo Yo, Excuse Me Miss na Gimme That ambavyo vyote vilifanya vizuri. Albamu hii ilimfanya Chris Brown kuteuliwa kwenye tuzo mbili za Grammy katika kipengele cha msanii bora mpya na albamu bora ya kisasa ya R&B. Ingawa hakushinda, lakini ilimpa nafasi kuonyesha watazamaji wa tuzo hizo za Grammy jinsi alivyokuwa na kipaji cha kuweza kulimudu jukwaa na kuimba. Na katika sherehe hizo alifanikiwa kutumbuiza na nguli wa muziki wa R&B aitwaye Lionel Richie pamoja na Smokey Robinson. Chris Brown aliendelea kupokea tuzo nyingine kadhaa ikijumuisha tuzo ya NAACP kama msanii mpya bora. Uwezo wake wa sauti na kumudu jukwaa viliwavutia wengi sana, na hili lilithibitika kwa tuzo nyingi alizoshinda ikiwemo tuzo ya Teen Choice for Choice Music Breakout Artist Male. Kwa mara ya kwanza mnamo Februari mwaka 2009, Chris Brown aligeuka habari kubwa kote ulimwenguni, na hii habari haikuhusisha muziki, bali ni kukamatwa kwake kwa madai ya kumpiga mpenzi wake wa wakati huo ambaye pia ni mwanamuziki aitwaye Rihanna. Chris Brown alidaiwa kumpiga Rihanna baada ya ugomvi kutokea baina yao walipokuwa kwenye gari. Chris Brown alishtakiwa kwa makosa mawili kuhusiana na tukio hilo, na mnamo Juni, Brown alikubali mashtaka na alihukumiwa siku 180 za kazi za jamii na kupewa zuio la miaka 5 kwa ajili ya matazamio. Pia aliamriwa kukaa mbali na Rihanna. Mwezi uliofuata, Chris Brown alikubali kabisa na kuomba msamaha kwa kitendo chake. Wengi wanafahamu kuhusu tukio hili, lakini si wote wanafahamu chanzo halisi cha ugomvi huo. Inadaiwa kuwa Chris Brown aligeuka mbogo baada ya kuhojiwa kuhusu meseji za kimapenzi zilizoingia kwenye simu yake. Inadaiwa kuwa meseji hizo zilitoka kwa meneja wake Tina Davis. Fununu zilidai kuwa wawili hao walikuwa na mahusiano ya siri tangu Chris Brown akiwa na umri wa miaka 16, na ukumbuke wawili hao wamepishana umri wa miaka 20. Hivyo wakati Chris Brown ana umri wa miaka 16, Tina Davis alikuwa na umri wa miaka 36. Licha ya kurudishwa nyuma na kuzingirwa na kashfa mbalimbali za unyanyasaji, Chris Brown aliendelea kuwa maarufu kila kukicha. Alitoa albamu yake ya Fame mwaka 2011 ambayo ilishinda tuzo ya Grammy katika kipengele cha albamu bora ya R&B. Kabla ya kuachia albamu yake ya X mwaka 2014, Chris Brown alijikuta tena kwenye matatizo na vyombo vya dola na alikamatwa kwa mashtaka ya shambulio baada ya kudaiwa kupigana na mtu asiyejulikana nje ya hoteli huko Washington DC. Baada ya kesi hiyo kusikilizwa, alishtakiwa kifungo cha mwaka mmoja jela, lakini aliachiliwa mapema Juni. Kufuatia kuwa na kesi mbalimbali za unyanyasaji wa kijinsia, Chris Brown alizuiliwa kuingia kwenye baadhi ya nchi ikiwemo Australia, Uingereza pamoja na New Zealand, na jambo hili likamsababisha kushindwa kufanya matamasha yake katika nchi hizo. Mnamo mwaka 2017, Chris Brown alizindua albamu yake ya Heartbreak on Full Moon iliyomfanya kuzidi kupaa zaidi katika umaarufu na mafanikio. Ndani ya albamu hiyo yenye nyimbo 45, Chris Brown aliwashirikisha wasanii kama vile Future, Usher Raymond pamoja na R. Kelly. Licha ya kufahamika kwa muziki wake, Chris Brown pia anafahamika kwa kuwa na matatizo na vyombo vya dola. Tunaweza kusema mwanamuziki huyu ni mwenyeji wa jela. Amekuwa na matukio mengi ya kupigana na kuhusika katika vurugu mbalimbali. Mwaka 2016, mwanamke mmoja akiwa katika nyumba ya Chris Brown alipiga simu polisi akidai kuwa nyota huyo amemtishia kumpiga risasi ndani ya nyumba yake. Polisi walipokuja, Chris Brown alikataa kuwafungulia bila kibali cha mahakama. Walipokuja na kibali, alikataa na kudai kuwa yeye hajafanya kitu. Tukio hilo likageuka kuwa kama movie, kwani helikopta za polisi zilikuwa zikiruka juu ya nyumba ya Chris Brown na kikosi cha SWAT kikaitwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Baada ya muda wa kutunishiana misuli, Chris Brown alikamatwa na kuwekwa mahabusu, ambako aliachiwa kwa dhamana ya dola za Kimarekani 250,000. Mnamo mwezi Mei mwaka 2018, mwanamke mmoja alifungua kesi dhidi ya Chris Brown akidai kuwa alinajisiwa nyumbani kwa mwimbaji huyo, na hii ilipelekea kukamatwa kwake tena mnamo Julai 5 mwaka 2018 huko Florida, lakini haikupita muda nyota huyo akaachiliwa huru.
Mnamo Januari 2019, wakati ambapo alitoa wimbo wake wa Undecided, mwanamitindo mwingine mwenye umri wa miaka 24 alimtuhumu mwimbaji huyo na wanaume wengine wawili kwa kumbaka katika chumba cha hoteli huko Paris. Chris Brown alikanusha vikali madai hayo na akadai atamshtaki mshtaki wake kwa kumharibia jina. Mwaka 2022, mwanamke mwingine alimfungulia kesi ya ubakaji Chris Brown na kutaka fidia dola za Kimarekani milioni 20, lakini kesi hiyo ikafutwa baada ya Chris Brown kufikisha ushahidi wa sauti na meseji baina yake na mshtaki na kuonyesha kuwa walikubaliana kufanya vitendo vyote walivyofanya. Chris Brown amekuwa akihusishwa kimapenzi na wanawake kadhaa maarufu akiwemo mwanamitindo Ammika Harris na mwigizaji Karrueche Tran. Kwa sasa nyota huyu ni baba wa watoto watatu. Binti yake wa kwanza anaitwa Royalty aliyemzaa na mwanamitindo Nia Guzman. Mtoto wake wa pili ni wa kiume aitwaye Aeko aliyemzaa na mwanamke aitwaye Ammika Harris, na mtoto wake wa tatu ni wa kike anaitwa Lovely Symphony aliyemzaa na mwanamke anaitwa Diamond Brown. Asante kwa kutazama video hii na imani kuna jambo umeliongeza leo katika akili yako. Basi unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, lakini pia unaweza kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.